Leo katika video hii tutajadili jambo muhimu sana ambalo ni kwa nini Pi Network walichagua jina Pi kwa sarafu yao. Ni muhimu kuelewa sababu kubwa inayosimama nyuma ya jina hili ambalo lina uhusiano wa karibu na sayansi, hisabati na dunia ya kidijitali. Hivyo, tutaanza kwa kueleza maana ya jina Pi na jinsi inavyohusiana na teknolojia hii ya kisasa. Tafadhali endelea kutazama. Mtandao wa Pi ni sarafu ya kidijitali inayolenga kuboresha udhaifu wa Bitcoin na sarafu nyingine za kidijitali. Tulichagua jina Pi kwa sarafu yetu kwa sababu Pi 3.14 ni namba muhimu ya kihisabati na pia kwa uhusiano wake na jumuiya ya kimataifa ya wapenzi wa hesabu, kundi tunalohisi litatambua Pi kama ishara ya ukuaji katika soko hili jipya. Pia inaunda kifupi rahisi PNX. Katika video hii tutaeleza sababu kadhaa kwa nini mtandao wa Pi ulitumia Pi kama jina la sarafu yao na maana yake kwa wanahesabu kote duniani. Ujenzi wa Pi. Pi ni uwiano kati ya mduara na kipenyo chake. Ni moja kati ya namba maarufu zaidi kwenye hesabu, ikitokea katika fomula nyingi zinazohusiana na miduara. Inaonekana kuwa na sifa ya karibu ya kiajabu. Kila mwanahisabati ana maarifa fulani kuhusu mada hii na anajua kuwa unahitaji kuelewa pi ili kufanya karibu kila kitu kinachohusiana na miduara pamoja na ukuaji wa kielektroni. Uhusiano wa aina hii ni muhimu sana wakati wa kutangaza sarafu ya kidijitali. Wazo kwamba unaweza kutumia maarifa yako ya hesabu kupata pesa kupitia biashara ya mtandao wa sarafu ya kidijitali unaotumia kitu kinachoitwa Pi kinaonekana kama jambo kutoka kwenye hadithi ya kisayansi au angalau filamu ya kusisimua. Watu wengi hukosea kudhani kwamba ujenzi wa Pi ulitokana na michango miwili mikubwa katika thamani yake. Hata hivyo, ukweli ni kwamba Pi ilitokana na mchanganyiko wa mbinu za kijiometri na kihesabu. Ingawa baadhi ya watu wanaweza kupendekeza kwamba kuna njia nyingine za kuipata, njia inayokubalika zaidi ni kama ifuatavyo. Uwiano wa dhahabu. Uwiano wa dhahabu unahusiana sana na ujenzi wa namba nyingine nyingi, na Pi imekuwa na uhusiano wa kipekee nayo. Uwiano huu ulitokana na wanahesabu na wanajimu wa Kigiriki ambao walihitaji kufahamu pi ili kuunda fomula zao. Kitu cha muhimu kuelewa ni kwamba namba zote zinategemea dhana za kihesabu, hazitokani na mali za kifizikia. Wanahesabu hawashughulikii tu mambo yanayoonekana kama mali za kifizikia, bali pia huangalia sifa za kihesabu za namba na kujaribu kueleza ni kwa nini namba fulani zina sifa hizo wakati namba nyingine hazina. Ujenzi wa pi kama tunavyouelewa leo ulianza na Archimedes ambaye alisema mduara unachukuliwa kuwa umetengenezwa kwa kutumia mstari wa moja kwa moja na duara lenye kipimo maalum cha sehemu ndogo. Kutokana na mbinu yake, Archimedes alikadiria thamani ya pi kwa usahihi wa asilimia 1 ya 10, karibu 2.3. Wababeli walikadiria thamani ya pi kuwa 3.125 kwa kuzingatia uchunguzi wao wa miduara kwenye maumbile, lakini Wagiriki walipeleka utafiti huu hatua kubwa zaidi. Cha kuvutia ni kwamba ingawa Archimedes alifanya kazi yake katika karne ya 3 kabla ya Kristo, bado wasomi wanampa sifa kwa njia sahihi zaidi ya kuhesabu pi. Uwiano wa dhahabu unaweza kupatikana kwa kuchunguza kazi ya quadratic kwenye mduara. Hata hivyo, pi yenyewe haijazuiliwa tu na upatikanaji huu. Kuna thamani maalum inayojulikana kama pi sawa na 22 kugawanywa na 7 ambayo hupatikana katika fomula nyingi za hesabu na uhandisi. Hii ni baadhi ya mifano kutoka kwenye tovuti halisi ya Pi. Jina Pi linafaa sana kwa sababu lina uhusiano wa kihisabati na fomula nyingi pamoja na nambari, jambo ambalo wanasayansi wa hisabati wangetafuta wanapoanzisha sarafu ya kidijitali. Matumizi muhimu zaidi ya Pi. Pi pamoja na matawi yake yanatumika kote ulimwenguni na wanasayansi wanaofanya kazi katika nyanja tofauti. Mbali na kuwa thamani ya msingi katika ujenzi wa miduara, Pi pia hutumika kama namba inayofafanua kazi nyingi za kihisabati. Hii inajumuisha kuwa msingi wa logarithms zinazotumika kuamua kazi nyingi katika mahesabu, kama vile kazi za trigonometria na ukuaji wa kihesabu. Matumizi ya pi kama msingi wa logarithms yalitambulishwa kwa mara ya kwanza na Leonardo da Vinci, na tangu wakati huo yamekuwa yakitumiwa sana. Hii ndiyo sababu Pi Network ni sarafu mpya ya kidijitali ya kuvutia inayoweza kushika nafasi sokoni. Pia ina msingi imara wa kisayansi na kihisabati, badala ya kuanzia kwa mtindo wa kifalsafa au historia ya binadamu. Kwa mfano, ukiangalia tovuti ya Bitcoin Foundation, utaona kuwa dhamira yao inasema, Foundation inahudumia kama chanzo cha taarifa kwa umma na vyombo vya habari, kikundi cha utetezi wa Bitcoin na teknolojia yake, na hifadhi ya vipaji vya kiufundi. Hata hivyo, kwenye tovuti ya Pi Network hakuna marejeleo ya moja kwa moja kuhusu Pi au hisabati, na taarifa zote huko zinajikita zaidi kwenye faida za sarafu ya kidijitali kwa kila mtu. Kwa hiyo, Pi Network inavutia kwa sababu ina msingi wa kisayansi na kihisabati, Jambo ambalo linaweza kuwa na maana kubwa zaidi kwa watu wengi, tofauti na sarafu zingine ambazo zimetokana na mawazo ya kifalsafa au historia ya binadamu. Kila biashara inahitaji kuzingatia kile kitakacholenga kupata faida, na hapa ni dhahiri kwamba walilenga kwenye mtindo wa kihisabati ili kuwashawishi wachumi, hackers na wadau wengine kwamba matumizi ya kila siku katika maisha kwa Pi ni wazo zuri. Pi Network ililazimika kutafuta njia ya kujitangaza ambayo haikuwa inazingatia tu mawazo au mitazamo yao. Kwa kutumia neno Pi kama jina la sarafu yao, wamepata kitu kinachovutia sana mbele ya wachumi, kinarejelea dhana inayojulikana na yenye matumizi mengi nje ya hisabati pekee. Kama vile sarafu kama Bitcoin ilivyojipanga kama mfumo wa fedha wa kidijitali unaoweza kufanya kazi kwa namna ya siri na bila kutegemea uaminifu, hivyo ndivyo Pi Network inavyojipanga kuwa mtandao wa kuaminika na wenye thamani, ukiegemea kwenye dhana za msingi za hisabati. Wataalamu watakapoona skrini ya kompyuta iliyojaa miduara inayoonekana na kutoweka, wataelewa kuwa hizi sio tu maumbo ya kiholela. Kuna jambo la msingi sana kuhusu namba ambalo tunaweza hata kuliona kwa macho yetu wenyewe. Pi Network inalenga kuchukua kila eneo linalohusiana na hisabati. Wameanza na kitu kinachofanya kazi, angalia tu tovuti yao. Hata hivyo, kazi hii inaonekana itaendelea kwa muda kidogo, kwani kuna masuala kadhaa ambayo yanahitaji kutatuliwa na timu. Haya masuala yatafunguliwa kwa msaada wa bodi ya ushauri na jamii. Pi Network haihitaji kuchukua dunia nzima, lakini imeshaonyesha kuwa kuna fedha nyingi zinazoweza kupatikana kwa sarafu inayotegemea hisabati. Hakuna sababu yoyote ambayo sarafu hii ya kidijitali isingeweza kuwa maarufu kama Bitcoin. Kuna mifano mingi ya jinsi wanahisabati na wanasayansi walivyofaidi kifedha kutokana na matumizi ya hisabati. Katika kesi ya Pi, inatoa uthibitisho kwamba sarafu ya kidijitali sio kitu kinachopita tu, bali ni kitu kilichokuja kubaki.